Filamu yetu inaanza kwa kumwonyesha mwanamke akikimbia usiku wa giza totoro. Alikuwa amembeba mtoto mchanga ambaye ni mtoto wake mwenyewe. Alionekana kuwa katika hatari na alikuwa akikimbia kutoka kwa mtu fulani. Alipofika nje ya nyumba ya watoto yatima, alimuweka mtoto wake pale. Watoto wasio na familia huishi katika nyumba kama hizo. Baada ya kumvalisha kidani shingoni na kuacha kipande cha karatasi chenye maandishi, mwanamke huyo akaondoka. Miaka kadhaa baadaye, vita bado vinaendelea. Mtoto huyo amekuwa na sasa anaitwa Peter. Watoto walioko katika nyumba hiyo yatima hawapati chakula cha kutosha kutokana na vita, jambo linalowafanya wawe na huzuni na kukata tamaa. Hapa Peter amepata rafiki na anamwambia, nadhani mmiliki ni mchoyo sana. Ana chakula cha kutosha lakini hataki kutupatia. Anatudanganya kwa kusema kwamba hana chakula kwa sababu ya vita, lakini anakificha kwa ajili yake mwenyewe. Peter na rafiki yake wanaamua kupekua chumbani kwa mmiliki ili kugundua ukweli. Wanapochukua fursa wakati mmiliki anapotoka na watoto wengine, wanajipenyeza ndani ya chumba chake kutafuta chakula. Wanapokagua, wanakuta chakula kingi kimehifadhiwa, jambo linalowakasirisha sana watoto kwa tabia hiyo ya ubinafsi. Pia wanagundua kuwa watoto kadhaa wa nyumba hiyo yatima wamekuwa wakipotea kwa siku kadhaa. Wanapata pia kiasi kikubwa cha pesa, jambo linaloonyesha kuwa mmiliki huwauza watoto hao. Peter anakuta faili ambalo bila shaka ni lake, lina karatasi ile ile ambayo mamake aliacha alipomweka pale alipokuwa mchanga. Anaanza kusoma barua ya mamake akisema, mwanangu, hujaniona mimi mama yako, lakini nina uhakika siku moja utaniona. Wewe si mtoto wa kawaida, umezaliwa kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Watoto wanapohisi mtu anakuja, wanakimbilia vyumbani mwao kwa haraka. Mmiliki anawaona wakitoka chumbani kwake na kuwatuhumu kwa wizi. Peter akiwa na hasira anahoji kuhusu barua ya mama yake, lakini mmiliki anairarua na kumwambia kuwa ni hadithi ya uongo na kwamba mama yake hakuandika kitu kama hicho. Peter anasikitika sana kusikia hivyo. Usiku wa manane, watu wasiojulikana wanaonekana. Wakati kila mtu amelala, wanashuka kwa kamba kutoka kwenye paa la nyumba ya yatima na kuingia ndani kwa siri. Wanaanza kuwachukua watoto mmoja baada ya mwingine. Wakati huo Peter na rafiki yake wanaamka na kujaribu kukimbia ili kujiokoa, lakini wanakamatwa na kuchukuliwa hadi juu ya paa. Watoto wote wanawekwa ndani ya meli inayoruka angani. Ni maharamia wa baharini waliokuwa ndani ya meli hiyo wakiwa wameteka watoto kuwapeleka mahali fulani. Wakati meli inakaribia kupaa, rafiki ya Peter anaruka hadi kwenye paa na kumwita Peter aruke ili kuokoa maisha yake, lakini Peter anashindwa kuruka kwa sababu anaogopa kimo. Hatimaye Peter na watoto wengine wanachukuliwa na meli hiyo inayoruka angani. Wakiwa safarini, jeshi linaishambulia meli. Maharamia wanajibu mashambulizi na mapambano makali yanaanza. Pande zote zinapambana kwa nguvu sawasawa. Baada ya muda, maharamia wanafanikiwa kujificha ndani ya mawingu ili kuepuka mashambulizi. Kesho yake wanafika katika mahali pa ajabu ambapo kuna watoto wengi kama Peter. Wamewekwa mateka na maharamia na wanazuiliwa hapo. Kiongozi wa maharamia hao ni mtu mkatili anayejulikana kwa jina la Blackbeard. Waliwalazimu watoto kuvunja milima au kuchimba sehemu mbalimbali kutafuta fuzela za kijani. Kutoka kwenye fuzela hizo hupatikana mawe ya thamani ambayo Blackbeard huyachukua. Peter anapewa kazi ya kuchimba. Akiwa kazini anakutana na msimamizi na wanaanza kuzungumza. Peter anamuuliza ni kitu gani cha kipekee kuhusu fuzela hizo. Msimamizi anamwambia kuwa mawe hayo yana thamani na yana nguvu za kichawi. Peter hakuamini maneno hayo na akauliza Blackbeard huyatumiaje? Msimamizi akajibu kwamba hili ni siri ambayo Blackbeard tu ndiye anaijua. Usiku Peter anakaa sehemu fulani na kumwona mwanamke mmoja akiwa na huzuni. Peter anajaribu kuwa rafiki, lakini mwanamke huyu anamwambia, siwezi kuwa rafiki yako kwa sababu si mtoto mzuri, sistahili kuwa na rafiki. Kisha anamwacha Peter akiwa peke yake.
Baadaye wakati akichimba, Peter anapata kioo cheusi kijani na anafurahi. Wakati wengine wanapojua kuhusu hilo, machafuko yanaanza huko. Ili kupata kioo hicho, walimzunguka Peter ili wapate zawadi kutoka kwa Blackbeard kama malipo. Alipokataa kuwarudishia kioo hicho, wanamshutumu Peter kwa wizi, kwamba alijaribu kuiba kioo hicho. Kwa kuwa Blackbeard anajua Peter alijaribu kuiba, anamshusha kutoka juu kwa kumpiga kwa mguu kumwadhibu. Ghafla anaanza kupepea angani, lakini anapokaribia ardhi, anaanguka ardhini na kupoteza fahamu. Anajikuta yupo chumbani anapoamka. Anapokuwa anatoka, Blackbeard anakuja na kumuuliza kuhusu ukweli wake. Yeye ni nani? Je, yeye ni mzuka kwa sababu amemwona akipepea angani? Anawezaje kuruka? Baadaye Peter anamwambia kuhusu maisha yake ya zamani na mama yake. Anamwambia pia, mama yangu aliniambia mimi ni maalum sana na nimeumbwa kwa kusudi maalum. Blackbeard hamwamini, kisha anasimulia hadithi yake na kumwambia kwamba mvulana atakayekuwa nusu mtu na nusu mzuka katika hadi Fabari atamua.
Kwa hiyo anashaka kwamba labda wewe ndiye mvulana huyo anayemweza kumuua. Peter alitumwa gerezani kwa hofu hiyo. Huko gerezani, Peter anakutana tena na mvulana aliyeketi kwa huzuni awali ambaye hakuwasiliana vizuri naye, lakini sasa wanazungumza. Wanakuwa marafiki na rafiki wa Peter mkiruza Peter anasema, usijali, nitakusaidia kutoka gerezani. Baadaye tunaona wanakimbia gerezani na meneja anawakamata baada ya kuwapata. Peter anamshawishi meneja na baada ya kumshawishi meneja anakubali kwenda naye. Baadaye wao watatu wanaanza kukimbia kutoka eneo hilo kwa msaada wa mswaki wakikaribia meli inayoruka. Wakati huo askari wa Blackbeard wanaona na kukata waya wa mswaki wao. Kwa bahati wanashuka kwenye mswaki badala ya kuanguka chini. Bila kupoteza muda wanakimbia kuelekea meli inayoruka na Blackbeard anaziona hizi zote. Meneja, rafiki wa Peter na Peter hawajui jinsi ya kuendesha ndege. Kwa sababu hiyo hawawezi kuikabili na wanaanguka msituni. Kwa bahati hawakuumia wakati huu na waliweza kuokoa maisha yao. Baadaye wanaendelea na safari yao kwa miguu. Jioni inapoingia na njaa kuwa kubwa, wanaanza kutafuta chakula msituni baada ya kukaa hapo. Baadaye wanahisi harakati karibu na wanakuwa makini zaidi. Baadaye ndege wakubwa na waajabu waliowavamia. Walikuwa waajabu kwa sababu walionekana kutisha. Pili, walikuwa na miili ya nusu mifupa na nusu kama ndege. Waanza kukimbia kuokoa maisha yao kutoka kwa ndege hao. Baada ya kukimbia umbali fulani, kabila linawaokoa kutoka kwa ndege hao. Walipelekwa kwa mfalme wa kabila lao, ambaye anamuomba rafiki wa Peter kupigana na mwanamume shujaa wa zaidi katika kabila lao. Mapigano yanaanza kati yao na mwanajeshi anakomaa na kumshusha rafiki wa Peter. Peter anapomwona rafiki yake akikanyagwa, anamhurumia na hawezi kumwangalia akipigwa. Anashuka chini kumwokoa rafiki yake na anaanza kupigana na mwanajeshi. Wakati wa mapigano, mfalme anagundua pendant ya Peter. Baada ya kusitisha mapigano, anawaambia watu wote kwamba Peter ni mwanajeshi shujaa, tumaini letu la mwisho. Atatuokoa kutoka kwa ukatili huu wa Blackbeard na pendant yake ni shahidi wa hili. Peter na marafiki zake waliwekwa huru na watu wa kabila hao wanaomba msamaha kwa tabia yao ya mbaya. Mfalme anamwomba Peter kuruka ili aonyeshe nguvu zake. Peter alikuwa anasimama juu kwa hofu na hakuweza kuruka. Mfalme anasikitika kuona hili na kumpa muda wa siku 2 zijazo, akisema, ukionyesha nguvu zako kwa kuruka ndani ya siku 2, nitakuua wewe na marafiki zako. Hapa tunaona mchawi ambaye anamchukua Peter katika chumba cha kichawi. Anamwambia hadithi ya wazazi wake kwamba walikuwa washujaa sana, wamepoteza maisha yao yote kumzuia Blackbeard. Katika hadithi hii tunaona mama wa Peter ambaye alikuwa mzuka alikumbana na mfalme ambaye alimpenda. Alimuoa, na wakati Blackbeard alipojua hili, alichukia sana. Alipigana na wao kuwatenganisha wazazi wa Peter na kumuoa mama wa Peter. Katika shambulio hilo, baba wa Peter alifariki, mama wa Peter akamwacha mbele ya kituo cha watoto yatima kuokoa maisha yake. Hii ndio tukio lililoliona mwanzo wa filamu.
Baadaye, mama wa Peter alirudi katika mji wa Blackbeard kutafuta kulipiza kisasi. Walipigana vita kubwa na Blackbeard alimfungia mama wa Peter gerezani milele. Baada ya kusikiliza hadithi hii, Peter anakuwa mchovu na anataka kulipiza kisasi kwa Blackbeard. Anajiandaa kwa bidii na anafanya kazi kwa juhudi kubwa. Meneja alikuwa anatembea msituni, Blackbeard na maafisa wake wanamkamata na kujaribu kumuuliza kuhusu Peter. Meneja anamwambia ili kuokoa maisha yake kwamba tunakuwa katika kabila. Baadaye Blackbeard pamoja na maafisa wake wanaanza kuwaua watu wa kabila baada ya kuwashambulia. Akiona hili, mfalme anamwomba mchawi yao waokoe Peter na wenzake kwa sababu ni muhimu kuokoa maisha yao kwa kuwa ni Peter tu anayeweza kuokoa kutoka kwa Blackbeard. Mchawi anaruka kutoka huko kwa msaada wa kamba akiwa ameke Peter na marafiki zake. Blackbeard anaanza kuwafuatilia wanapojua walipo. Mamba mkubwa anamshambulia Peter walipokuwa anapita kwenye maji. Peter anaanguka maji na mamba anamshambulia tena. Kabla hawakumla, warembo wa baharini yani mermaids wanamuokoa. Baada ya kufika huko, baadaye Peter na mchawi wanafika mji ambao mzuka yani fairies wanaishi. Kuna mlango mkubwa hapo na mzuka wanaishi upande mwingine wa mlango huo. Kabla ya kuwasili kwao, Blackbeard anawasili na kuanza kuwagojea kwa sababu mlango huo hawezi kufunguliwa tu hivyo, bali ni mzuka tu anaweza kufungua. Baadaye Peter na mchawi pia wanawasili huko. Kwa kuwa Peter ni mzuka, anafungua mlango huo baada ya kugusa. Wakati hili linapotokea, Blackbeard anawashambulia. Wazuka alioko hapo wanamshambulia Blackbeard. Baada ya kuungana, maafisa wa Blackbeard wanaanza kupigana na wazuka, wote wanapigana kwa nguvu sawa. Mapigano makubwa yanaanza kati yao. Blackbeard anamkamata Peter, alikuwa karibu kumuua, lakini rafiki ya Peter analipiga ndege lake kwa ndege la Blackbeard. Hivyo anapoteza udhibiti na Peter anakimbia baada ya kutumia fursa hiyo. Peter anafika mahali palipo juu na lazima aruke kujiokoa. Anaogopa urefu bado, kwa hivyo hawezi kuruka. Mchawi alikuwa anapigana kwa ujasiri na maafisa wa Blackbeard na baada ya kuwashinda anaanza kupigana na Blackbeard. Rafiki ya Peter anaanza kupigana naye baada ya kufika hapo. Baada ya mapigano, Blackbeard anamshusha rafiki ya Peter na Peter hawezi kuona hili. Anapaswa kuokoa maisha yake kwa gharama yoyote. Anapata nguvu fulani na anaruka kutoka hapo. Huruhusu kufika kwa rafiki yake haraka na anakaa naye.
Anashangazwa kuona rafiki yake anakoroka angani. Baadaye, baada ya kumwokoa rafiki yake, anamweka mahali pasipo hatari. Peter anaenda kumwokoa mchawi huyo, na Wazuka pia wanamsaidia kufanya hivyo. Baada ya kukusanya Wazuka wote, wanamshambulia Blackbeard, wanampiga sana na anakuwa na hofu kubwa. Baadaye Peter anavunja ndege lake na ndege hilo linaharibika kabisa, hivyo linaanza kuanguka badala ya kuondoka. Na Blackbeard pia anaanguka pamoja na ndege hilo. Anakufa papo hipo kutokana na kuanguka kutoka kwa urefu mkubwa. Baadaye Wazuka wote wanakubali sura ya mama Peter, anamwambia pamoja na ujumbe wa mama yake kwamba utabaki hapa na kulinda Wazuka. Anakubali na anaanza kulia kwa sababu alikuwa anamtazama mama yake kwa mara ya kwanza. Anakumbuka ujumbe wa mama yake ambayo alisema, ingawa hujaniona siku moja utanikutana. Katika sehemu inayofuata, Peter baada ya kuondoka katika ardhi ya Wazuka anaingia katika dunia ya binadamu. Kwa msaada wa watu wa kabila, anachukua watoto wote katika kituo cha watoto yatima, anawaomba wakae hapa kwa sababu anajua atakuwa na raha katika ardhi hii ya Ferris. Na huo ndio mwisho wa movie hii inaitwa. Usikose movie kali inayokuja na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazozipost. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie Kem Kem.